Tunayoyoma unaenda. Hisi kuu 8:35. 8:35. Kwa nini sisi si madhehebu? Haya mambo yote ambayo neno linakataa ukiyafanya wewe ndio madhehebu. Sababu madhehebu ni kuwa nje ya neno la Mungu. Hata nabii anasema unaweza kuabudu sanamu, na uko hapa wewe mtu binafsi unaanza kuabudu sanamu. Kile chochote unachotia mbele za Mungu ni sanamu. Ehe.
Hisi Kuu, kurasa wa 8, paragrafu ya 35.
Ndio.
Sasa msisikilize hata jambo moja baya Ibilisi analotaka kusema. Mnaona? Kama Ibilisi akiwaonyesheni baadhi yake.
Kwanza usisikie, usisikilize. Naona nabii anasema usisikilize, usisikilize neno mbaya ambalo Ibilisi yako anataka kukuambia.
Kama Ibilisi akiwaonyesheni baadhi yake ama akiwaambia jambo baya juu ya mmoja wa washiriki wa mwili wa Kristo, msiliamini, kwa maana mara
Kama Ibilisi akikwambia jambo mbaya kuhusu ndugu, Ibilisi ni roho, hana nguvu, hawezi kuongea bila kuwa ndani ya mtu, mpaka ingie ndani ya ndugu, ndani ya dada, sijui ataanza kuongea. Haleluya! Anaongea hivyo, yeye Ibilisi anaongea, unasikia ni dada ndio ako anaongea. Ibilisi anaongea, unasikia ni ndugu ndio ako anaongea. Lakini kenye kitakwambia kwamba huyu ni Ibilisi ni yale maneno ambayo ako anatoa mkinyo, unasema huyu haiko ndugu, huyu ni Ibilisi. Sasa neno linasema usisikilize, usisikilize. Anaanza tu, naona nataka kujua aliyoyafanya ni mema au ni mabaya. Sema ni mabaya. Hata hayo yanaweza kunisumbua.
Kama Ibilisi akiwaonyesheni baadhi yake ama akiwaambia jambo baya juu ya mmoja wa washiriki wa mwili wa Kristo, msiliamini, kwa maana mara mkiliamini mnaharibu ushuhuda wenu.
Ndio. Mkiliamini mnaharibu ushuhuda wenu.
Na kama ukiona mmoja wa washiriki wa mwili wa Kristo akifanya jambo fulani baya,
Unaona,
usimwambie mtu mwingine,
umwambie mtu mwingine. Ndio vile maandiko inasema, usimwambie mtu mwingine,
bali mwendee mshiriki huyo na kwa upendo.
Si ndio hivi tuko tunahubiri kila siku kwenye mibara, eh? Ndio hivi tunahubiri, lakini itakapofika tutashindwa hivi, tutavisahau, tutaleta sababu zingine. Nilifanya hivi kwa sababu ya nini? Ulifanya nini? Sababu gani? Huko sababu ingine nje ya neno. Ehe.
Bali umwendee mshiriki huyo na kwa upendo, na uone kama uwezi kumrudisha kwa Kristo tena,
Ehe, uone kama unaweza kumrudisha kwa Kristo tena.
Ama chukua watu waende pamoja nawe.
Ehe.
Fanya jambo hilo jinsi maandiko yalivyosema. Unaona? Lakini usinini dote.
Amen. Ni mengi yameongelewa hapo chini, muda wetu unayoyoma. Basi tumalizie hapa kwenye Zakayo yule mfanyabiashara. Zakayo yule mfanyabiashara, kurasa wa 10, paragrafu 76.
Zakayo mfano yule mfanyabiashara, kurasa wa 10, paragrafu ya 76.
Ndiyo. Ingine andaye Mithali sura ya 24:17.
Na kwa kweli hilo ni jambo baya kujaribu kumpambanua mtu kabla hujamsikia.
Amen.
Hilo ni jambo mbaya Kujaribu kumpambanua mtu kabla hujamsikia.
sana.
Jambo mbaya sana.
Hupaswi kufanya hivyo kamwe.
Hatupaswi kufanya hivyo kamwe.
Mara nyingi tungali tuna hatia ya jambo hilo katika siku hii ya leo.
Mara nyingi tungali na hatia ya jambo hilo. Siku gani?
Siku ya leo.
Siku ya leo, hapana jana, siku ya leo.
Siku ya leo. Tunasikia juu ya mtu fulani na kabla hata hatujazungumza naye, sisi tungali dot dot dot. Tayari tumetoa maoni yetu juu yake.
Tayari maoni?
Tayari.
Tayari, tumeshamaliza tayari.
Kwa maoni ya mtu mwingine.
Kwa maoni ya mtu mwingine, si mwingine ndio alikuja kuambia tayari tumetoa maoni. Ni hatari. Watu, tujenge kanisa letu liwe kanisa la kukomaa lenye kukaa kwenye misingi ya maandiko.
Ndio.
Na tusitegemee kupendwa na watu. Tukitegemea kusifiwa, kutupiwa maua, tunashindwa.
Amen.
Tayari tumetoa maoni yetu juu yake kwa maoni ya mtu mwingine, wala si jambo zuri. Tunapaswa kwenda kujionea wenyewe.
Amen. Amen.
Nimesikia kwamba kuna jambo fulani. Nimesikia. Paswa nimkubali ndugu. Yeye mwenyewe aongee, kama atakuwa mnafiki ninamwangalia. Lakini kwanza nimsikie kwa sikio langu mwenyewe, kwa kinywa chake mwenyewe. Nitamhukumu kwa kile ambacho ameongea. Nimesikia. Ndio neno hili. Si ndio hili tuko tunahubiri. Kesho tutaliruka futi. Sisi hawa hawa hawa. Kwa shida. Tunahubiri ili mwingine aishi. Ndio hali zetu. Hatutaki kuishi yale tunayohubiri.
Isaya 24:17.
Ndio, hadi 20.
Usifurahi adui yako angukapo.
Adui akianguka piga ngoma. Ndio hivyo. Usifurahi adui yako anguka. Wangapi wanaliishi hilo? Wainue kwa hata hapa hapa hivi, wainue mikono. Wenyewe wanaliishi hilo. Iko ngumu hivi. Usiwaze ni jambo dogo. Usifurahi adui anguka. Nani ainue mkono? Kwamba ni mimi huyu.
Baka wokomante tu.
Hapa tutafanya ukaguzi wa hilo. Huenda tutaona wawili au mmoja.
Baka utagokomante
Mpaka utafakari vizuri, nikiinua mkono kweli itakuwa ni sawa? Hata
Baka unkamba tu.
lazima tu utaingia kuchumba unacheka. Simame
Byasha ukumana.
Biashara vimba.
Byasha ukumana. Atutulubule. Mpaka wote nda uturumua.
Ukristo. Ehe.
Usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali yeye na mbali naye hasira yake, isikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Wala
Hakusema ushuhudie moyo. Ndio pia anasema moyo, moyo. Wewe unajua venye viko moyo. Moyo usishangilie. Moyo usishangilie. Ni mtihani huu. Si tuifanyie kazi kwanza. Au mbuchwa zebedani. Si hapa ni mtihani. Hata moyo usikwaruje hata kitu chochote. Kwamba haya amekoma sasa. Usiseme. Tukiingiza hiyo kajungio hapa kutakosa hata mtu mmoja. Haleluya. Hapana kucheza na Ukristo. Mbingu. Ndugu mmoja ndio alisema mbingu cha lunda. Mbingu cha kuma.
Mbingu zimekuwa ngumu. Mbingu zimekuwa ngumu.
Ajuaye uharibifu wa miaka samani. Kwa maana mtu mbaya apate thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. 21 sasa.
21.
Mpaka 20. Imeisha.
Mpaka 20. Imeisha. Bwana tubariki sana, kwa sababu neno la Mungu linatosha. Nabii anasema hii Biblia tukisoma mstari mmoja, na kama haukuona Yesu rudilia tena. Hili lenyewe tu lenyewe hili la misali hili ni mtihani mkubwa. Kama utaenda kujisomea mwenyewe, unaenda kwenda kusoma kwenye uponyaji wa kiungu, usikie kisi nabii anaongea juu ya mambo haya. Ukristo ni mtihani wa ndugu, sio kuchezea Ukristo. Haleluya. Na hakuna neno linasema kanisa linaweza kulitenga ama lijitenge na kanisa lingine ama litenge kanisa lingine. Hilo halipo. Hilo neno halipo. Tafuta, mimi sitalifanya hilo hata siku hiyo, hata siku moja. Mungu aniepushe na hilo. Naweza kusaidia ndugu mchungaji, nimesikia taarifa yake. Si ni upendo huo? Nakimbia namuona, mpendwa, nimesikia njoni, nimesikia hivi, mambo yakoje? Ni kweli ile nimesikia ni kweli. Sasa ulifanya aje? Ndio ninamsaidia. Lakini kusema nichukue decision juu yake, hapana. Hilo neno sina nalo. Ama niwe na kitu cha kusema juu ya kanisa lingine, kuamua juu ya kanisa lingine. Hilo jambo halipo kwenye maandiko, halipo. Bwana tubariki.
Amen.
Nafikiri haya yanatosha. Na tukae tutafakari. Maandiko yanasema tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji. Haya maneno tunayohubiri ndio ambayo mtakuwa mnatusaidia kwayo, na hayo tena ndio tutawasaidia kwayo. Unachukua lile ambalo ulifundishwa unalileta. Mzee, si wewe ndugu, sio ndio ulifundisha hivi, na si wewe, si ni neno la Mungu ndio linasema hivi. Ulipitiwa hapo ukatuhubiri hivi jinsi Mungu anasema. Sasa mbona hivi unatembea inafanana aje? Unaweza kuniambia nini? Ndugu, naniambia hii taarifa kwa kweli unaweza kuwa na neno ambalo unajiapuia kwalo, unajisimamia kwalo, uniambia hii taarifa. Ama ulipoisikia hii taarifa wewe ulisikiaje? Ulisikia utamu? Na kama ulifurahi, sasa ulitumia neno gani? Una ushahidi gani kwa hili jambo? Yeye waliniambia, nani alikuambia? Si uko na neno. Unachukua Zakayo mfanyabiashara. Soma hayo. Tusome hapa. Anasemaje? Hivi ulishalitimiza, ulishamuona? Huyu ni ushahidi umechukua kwa mtu mwingine. Na mlengwa mwenyewe yuko, ama walengwa wako ulishawaona. Mbona unafurahi? Na hata kama ni maanguko, neno linasema usifurahi adui yako angukapo. Si ulisha kukwama hapo. Mbona unafurahi? Mbona unasema na furaha? Mbona unasema na upako? Namuuliza, huo upako unatoka wapi? Tunashindwa kufurahi ndugu ametengeneza. Mnaona shida? Unasikia ndugu ametengeneza, unaguna. Ndugu ametengeneza, unafurahi, unafuatilia. Alitengeneza namna gani? Na ametengeneza dhambi zake, lakini unafuatilia. Ni shetani tu. Ni ibilisi. Haijalishi kuwe makosa ya aina gani, haijalishi utaratibu umeenda aje. Kwanza usikie ndugu ametengeneza, furahi kwanza. Sifurahi kwanza. Mambo mengine baadaye. Mzee njoo amesema, sijui kama njoo amepitiwa hapa. Sisi tunafanyaka hivi mvikao evaluation. Hauwezi kuanza na ubaya wa ndugu na mapungufu ya ndugu. Sio vizuri.
Mangeni kwanza.
Hata kama na mapungufu, wewe ndio unakosa hayo. Wewe hauna hayo. Sina uko na mengine. Lakini anza kwanza kusifu yale mema. Kwa kweli ndugu, 1, 2, 3, kama utasema mawili matatu manne matano, nasema yako mengi tu. Lakini pamoja na hayo kuna na hili nalo pia kwa mapungufu limeenda kombo. Uone kama ndugu hata furahi. Lakini kufika tu panga, haujafanya chochote wewe. Frere imani.
Mabaya tu. Hawa. Wewe mwenye unaanza kupiga mwenzako mipaka, wewe ndio haufanyaki mabaya. Bwana tuhurumie. Bwana bariki neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sikie wimbo kidogo ndio tufunge.